Kendrick Lamar huenda kuhudhuria tuzo za BET Hip Hop Awards za 2024 ambayo ilifanyika Oktoba 15, lakini bila shaka alidhihirisha kwa kupata tuzo nyingi zaidi kabisa on that night. Hii event ilifanyika huko Los Angeles na ilimtambua Kendrick Lamar kwa ushindi 8 katika categories mbalimbali. Alitajwa kuwa msanii bora wa mwaka wa hip hop akiwapita other nominees kama vile Drake, 21 Savage, Cardi B, Future, Glorilla, Megan Thee Stallion na Nicki Minaj. Kendrick pia alitoa taji la Lyricist of the Year akishindana na wasanii kama vile kina Lil Wayne na Common. Wimbo wake wa Not Like Us ambao ulipata mvuto kutokana na pambano lake la kurap na Drake ulishinda wimbo bora wa mwaka, video bora ya hip hop na ngoma ambayo iko na impact zaidi kabisa bana kwenye hip hop. Lakini pia ushirikiano wake na Future na Metro Boomin kwenye ngoma ya Like That ulimletea ushindi kwa category ya Sweet 16 Best Featured Verse. Sifa za Kendrick Lamar hazikuishia hapo. Yeye pamoja na Dave Free walipata ushindi wa Video Director of the Year wakicompete against directors wakubwa kwenye game kama Cole Bennett na Travis Scott. Kwa ushindi wake wa kuvutia na ile beef ambayo imekuwa ikiendelea kati yake na Drake, of course inaonyesha jinsi gani Kendrick Lamar amefanya vizuri this year 2024, na bila shaka ni mtu maarufu sana kabisa bana kwenye genre ya hip hop this year 2024. Bado wiki hii SZA alichochea uvumi kuhusu super brand new album kutoka kwa Kendrick Lamar. Even though Kendrick Lamar haja confirm kabisa bana hizi story, SZA alishare tweet na watu sasa wanaamini kwamba a brand new album from K-Dot inakuja pretty much very soon. Kudondosha kwa album closer to performance ya Super Bowl haitakuwa surprise sana. Even Usher alifanya hivyo, so we gotta wait and see kama K-Dot ata drop album ama atatulia kidogo. Bado tukiongelea albums, most of the time album nzuri huleta tour, si ndio? Ziara ya album ya Chris Brown ya 1111 inaelekea South Africa kwenye stadium ya FNB huko Johannesburg tarehe 15 Desemba 2024. Tickets zimeuzwa tayari na imesell out chap chap mpaka wakatafuta tarehe ya pili. Hata hivyo, hii concert ya CB South Africa limebua shutuma kutokana na viwango vya juu vya ukatili dhidi ya wanawake nchini Afrika Kusini. Wanaharakati sasa wanahoji kwamba mwonekano wa Chris Brown South Africa of course utatoa ujumbe mbaya kuhusu uwajibikaji, hasa ikizingatiwa historia ya Chris Brown ya unyanyasaji, ikiwa ni pamoja na kukiri kosa la kumpiga Rihanna around 2009. Lakini pia kundi la Women for Change linahoji jinsi Chris Brown amepewa so much traction kabisa bana ise, na pia wanasema akipewa visa ya kuingia South Africa basi hii itaendelea kuweka South Africa kwenye map kama nchi ambayo ina tolerate gender based violence. Ndio maana show ya 1111 ya Chris Brown bado ina hang in the line. To more album stories, wiki hii Kanye West alitease kidogo kupitia Instagram account yake album yake ambayo inakuja pretty much very soon ambayo inaitwa Bully. Alifanya hivi kupitia super brand new song ambayo ametease pia kwenye Instagram, ngoma inaitwa Beauty and Beast. Na hii itakuwa album ya kwanza kabisa bana toka kwa Kanye West toka Donda ambayo ilitoka 2021. Hebu isikilize hiki kipande.
When the check still been still.
Think about it every night and day to try to stay away to keep my heart here. So don't take this disrespect. I'm sitting here trying to redirect. I think about it every night and day to try to stay away to keep my heart here. So don't take this disrespect. I'm still here in the trifecta.
Nice one. Wakati Kanye West anajiandaa kwa ajili ya kutoa albamu yake Bully, rafiki yake wa muda mrefu Elon Musk anajikuta katika mabishano ya social media yanayosababishwa na mkurugenzi Alex Proyas anayejulikana kwa film ya science fiction ambayo ilitoka 2004 iliitwa iRobot. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa social media X, Proyas aliangazia ufanano wa muundo kati ya Tesla Cybercab, robot ya Tesla Optimus na Tesla Robovan na picha za sauti kutoka kwa iRobot akimuuliza Elon Musk, "Ebu nirejeshe design zangu tafadhali." Mpaka saizi Elon Musk hajajibu hadharani madai ya Proyas. To more news, 50 Cent ambaye anajulikana kama mfalme wa trolls anatazamiwa kutua Las Vegas kwenye show yenye iko worth 15 million US dollars katika Planet Hood Resorts na Casino. Kama ilivyoripotiwa na TMZ, hii show ama tour itaanza December 2025 na inajumuisha maonyesho sita, moja ikiwa ni sherehe ya kipekee ya mkesha wa mwaka mpya. Hii show inaitwa 50 Cent in the Club na inatoa heshima kubwa sana kwa wimbo wake wa kwanza wa 203 ambao ulisherekea kumbukumbu ya miaka 20 mnamo 2023. Kutoka kwa King of Trolls hadi kwa King of Pop Michael Jackson, ambaye albamu yake ya sita Thriller imeingia tena kwenye orodha ya nyimbo 200 bora kwenye Billboard charts na imesalia kuwa album iliyouzwa zaidi duniani ikiwa na takriban around 70 million copies ambazo zimeuzwa so far so good around the world. Performance ya Michael Jackson ya 1993 kwenye stage ya Super Bowl ilikuwa kubwa sana, na naamini ili change jinsi gani wasanii wengine wanaangalia that stage ya Super Bowl, na ni kama hii historia inaendelea, sababu wiki hii National Football League ama NFL imeongeza ushirikiano wake na Jay-Z na Roc Nation ili kumanage ama kudhibiti kipindi cha nusu saa ama halftime show na mipango yake ya haki za kijamii. Yeah man, so even though watu wamecomplain sana kuhusu NFL, National Football League, kumweka Jay-Z ama Roc Nation ndio wao wanasimamia ratiba ya wasanii ambao wanaperform kwenye stage ya Super Bowl, ni kama Super Bowl imeamua kurenew contract ya Jay-Z na Roc Nation na wataendelea kuwa hapo. Tutoke Roc Nation, lakini tunabaki hapo hapo US of A na tunaenda mpaka White House kwa Kamala Harris ambaye wiki hii amezua conversation kubwa sana kwa kutetea bangi. Alikuwa anaongea na rapper Fat Joe na amesema kwamba hakuna mtu ambaye anafaa kushikwa ama kufungwa ama kupelekwa ndani kwa kupatikana na bangi ama kuvuta bangi. So I don't know, anasema hivi sababu ana vie for presidency, anataka watu wampende zaidi, ama anamaanisha kabisa bana, anawapa raia freedom. Let's bring this closer to home, East Africa kidogo, especially Tanzania. Mtu akipatikana na bangi waga wanafanyaje? Anafungwa, polisi wanachukua product, wana confiscate ama procedure uendaje? Ongea na mimi kupitia Instagram account ya Crown FM TZ, Instagram account ya AIR20 Live na Instagram account ya Caleb Baraka Koyo. Hizi tu ni baadhi ya habari kubwa za burudani ambazo zimehappen wiki hii across the world. Endelea kusikiliza Air 20 every Saturday kuanzia 11 am mpaka 8 kamili ya mchana. Hii ni chat zaidi ya chat na hapa ni nyumbani.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.